Nyamaza. Swala anatafuta cha kukusaidia ukae sawa. Kwa kuna mazingira atayaacha ya kutengeneza. Kuna watu wako kwenye maisha yako, ukikaa tu vibaya wamekupiga, ukikaa vibaya wamekupiga, ukikaa hivi, ukigeuka hivi wamekupiga, wanakuweka sawa.
Amen.
Mungu hawaondoi mpaka ukae sawa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
So kuna anasema kwenye Biblia, na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Kweni wapole kama ua na kweni wajanja kama nyoka. Sasa wewe umetumwa kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Mungu ana makusudi ukae katikati ya mbwa mwitu ili ujifunze upole kama ua na ujifunze kuwa mjanja kama nyoka. Unafika pale, badala ya kutumia ile nafasi kujifunza upole kama ua na kujifunza ujanja kama nyoka, unaanza kufunga na kuomba mbwa mwitu wawe kondoo. Hawatakuwa mpaka ujifunze kuwa mpole kama ua na kuwa mjanja kama nyoka.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo nguvu unazofunga na kuomba na sadaka unazotoa kuombea mbwa mwitu wawe kondoo, usitumie hiyo resources vibaya. Tumia hizo nguvu, tumia hizo sadaka, tumia huo upako kujifunza upole kama ua, kujifunza kuwa na hekima kama nyoka, sababu ndio sababu ya kuwepo hapo. Siku Mungu akihakikisha kwamba umeshakuwa mpole kama ua, umeshakuwa mjanja kama nyoka, atawaondoa mbwa mwitu mwenyewe au atawageuza watakuwa kondoo yeye mwenyewe.
Amen.
Lakini wako hapo kwa kazi maalumu. Unahitaji kujifunza namna ya kwenda, wako hapo kukupruni ili upate kitu cha kukusaidia uzae matunda.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ndio maana kuna watu ukiwaombea waondoke, ndio kwanza wanakaa vizuri. Unafanya na maombi ya kuwafunga, kesho wanaamka wamechangamka kuliko jana. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
So wako pale kwa kazi maalum. Mungu alisema hivi, nilimsimamisha Farao kwa kusudi langu ili nipate kuonyesha ishara zangu katika Misri na katika dunia nzima. Maanake kuna saa unaweza ukamwona Farao ni adui wa Mungu, lakini Farao hakuwa adui wa Mungu. Ndio maana Mungu huyo huyo alimwambia Musa, nenda kwa Farao ukamwambia waachie watu wangu watoke kwenye nchi ya Misri. Alafu Mungu huyo huyo akamwambia Musa, lakini nimekutangulia kwa Farao, nimemwekea moyo mgumu. Mungu huyo anakutuma kwa Farao, alafu Mungu huyo anakutangulia kwa Farao, anaenda kumwekea Farao moyo mgumu ili ukimwambia asiwaruhusu mapema. Alafu wewe unaenda unasema hili ni neno la Bwana, Bwana amesema lazima watoke. Unamshangaa Farao anagoma neno la Bwana, lakini Bwana huyo huyo aliyekutuma ndio huyo aliyempa moyo mgumu. Kitu gani Bwana anatafuta? Kukuimarisha kwanza.
Amen.
Kwa sababu kadri Farao atakavyogoma ndivyo Bwana atakavyofanya ishara.
Amen.
Na zile ishara zina kazi kubwa mbili: kukuaminisha wewe juu ya Mungu wako kwamba hata ukifika jangwani ukikutana na bahari ya Shamu ukumbuke zile ishara. Hata ukifika jangwani ukikosa chakula ukumbuke zile ishara.
Amen. Amina.
Hata ukifika jangwani ukikosa maji ukumbuke zile ishara.
Amen.
Hata ukifika jangwani hakuna nyama, hakuna mkate, ukumbuke zile ishara za kwa Farao.
Amina. Amina. Amina.
Zinakuja kukuimarisha kiimani kwenye kile ambacho Mungu amekuitia.
Amen.
Lakini saa hiyo hiyo zinakuimarisha, ni saa hiyo hiyo zinamtambulisha Mungu wako kwa Farao.
Amen.
Mungu, Farao atamjua Mungu wako kwa sababu ameona ishara zake, ameona maajabu yake, ameona kile kilichotokea. Si kwamba zinakuja tu kukutambulisha, zinamtambulisha Mungu wako kwa Farao, kiasi kwamba Farao akisema waacheni waende, anaweza asiwe na mpango wa kukufuatilia kwa sababu anamjua Mungu wako vizuri.
Amen.